Nilifukuzwa, naweza nikasema hivyo. Kufukuzwa tu. Yaani mtu yuko na jambo lake, tumekwazana kidogo, na sio kitu cha kuweza kufukuzana, ilikuwa ni kitu cha kuweza kukaa kuongea, lakini tayari mtu anaweza labda akawa tayari ana vitu vyake anataka kufanya. Issue ilikuwa kiukweli kabisa, issue imeanzia kwenye jambo la kulipa bili za maji. Kwa maana kwamba mwenye nyumba wangu alikuwa anatumia maji na mimi natumia maji. Lakini sasa bili ikija inakuja bili kubwa. Kwa hiyo mimi nakuwa siwezi kulipa ile pesa ambayo ipo kutokana na biashara ninayofanya. Kwa hiyo kuongea vile ikaonekana mimi ni mkorofi. Na mara nyingi sisi tuliobarikiwa kupata majina, unapoongea jambo ni rahisi sana mtu kulichukulia positive. Ukimwambia mtu labda mimi leo sina pesa, haamini wewe kwamba hauna pesa. Yaani unaanzaje kuwa hauna pesa? Lakini nikwambie, sijui kwa wengine, lakini for me naishi maisha ya uhalisia. Nikiwa sina unaniona kabisa, hata familia yangu inajua leo dada hana. Na kuna kipindi mimi naweza nikaamka asubuhi sina hata 5,000 ya bosi, afu naanza kujiuliza hivi kweli namiliki iPhone alafu bando sina. Serious kabisa ishawahi kunitokea hiyo. Kwa hiyo ilivyotokea vile basi nikafukuzwa. Kwa kifupi kulipata eneo kwa haraka haraka ilikuwa ni ngumu. Na tayari nilikuwa nimeshatengeneza watu wanataka wapate riziki, lakini pia waje wafanye kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, ilinichukua mpaka kupata ile eneo ilinichukua kama miezi 3. Yeah. Kwa mpaka kuja kupata eneo, lakini si kupata tu. Ukisha kulipata eneo unalipata eneo, bahati nzuri unapata eneo ambalo liko wazi. Yaani hapo unapopaona pale mbele kulikuwa na shimo la takataka. Tumebadilisha sasa hivi tumetengeneza mazingira, imekuja mazingira mengine. Kuna eneo hapa alikuwa anakuja mbuzi tu kula majani inamaanisha. Lakini tumetoa, tumeweka paving na watu wanakaa wanaendelea. Kwa hiyo ni vitu vingi, yani vitu vingi. Hii yenyewe mpaka kumaliza, na hapa ni kwamba sijamaliza. Lakini mpaka kufikia hapa, mimi mwenyewe jana usiku nilitamani kulia. Kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kitu kizuri, at the same time una vitu vingi kichwani. Familia, kazi ngumu, pesa hakuna, yani mambo mengi. Kwa hiyo unajikuta nataka kutengeneza kitu kizuri lakini kuna vitu vinakwamisha. Lakini mpaka hapa nilipo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwanza kuna nyimbo yangu moja aliimba mdogo wangu inaitwa Ukimpiga Chura Teke Unamuongezea Mwendo. Inawezekana kabisa niliwakwaza mashabiki zangu wa kuto kupata chakula kwa wakati ule ambao wanataka. Lakini kati ya wateja ambao nitakuja kuwapata sasa hivi watafurahia zaidi. Kwa sababu lile eneo kama ulishawahi kuja ni eneo lilikuwa dogo. Nikiingiza watu wa 30 tu pale ni nyomi, yani nimejaza full nyumba. Lakini hapa sasa hivi naweza nikaingiza watu 100 na bado mkaona kwamba Isha hajapata watu kutokana na kwamba eneo ni kubwa. Eneo la sasa hivi lipo pale pale ambapo eneo la zamani lilikuwa. Mungu ni wa ajabu sana. Ile eneo nilitaka zaidi ya miaka 3 iliyopita, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi, namshukuru. Ukiwa unatoka kwenye eneo ile ambalo lilikuwa zamani, ukitizama hivi ulikuwa unaona container. Sasa hilo container lililokuwa pale ndio sasa hivi imekuwa Mashauzi Tamtam Food Point. Kwa hiyo hapa tayari itakuwa ni maskani au makao makuu ya ofisi zangu zote tatu. Ofisi yangu ya kwanza ni mziki, ndio ambao umenifanya kutoka nijua, na hata wanaonisupport na support kwa ajili ya mziki. Na yani makao makuu itakuwa ni hapa, kwa maana kwamba bendi yangu watafanya mazoezi hapa. Na hapa pia tutakuwa tunaleta band kupiga. Naomba tu uwe unakuja na familia, uje wafurahi. Nyimbo zetu zinamfanya mtoto afurahi kuwa na baba na mama mkwe, hazina shida. Lakini pia ofisi ya pili ni ya chakula. Watu wakija hapa tutakuwa tunahudumia kwenye sherehe yoyote, ukiwa na jambo lolote. Tuna uwezo wa kuhudumia watu kuanzia 50 mpaka 2000. Kwa ni wewe tu, ukitaka chakula unakuja unatupa order, lakini kwa nitakuwa nina ofisi hapa. Kwa mtu akija akitaka kuniona mimi ataniona, akitaka kuona manager wa kila kitu. Lakini ofisi ya tatu, mimi mwenyewe ni MC. Na kabla sijaanza kuwa mwimbaji nilianza kuwa MC. Kwa hiyo pia ofisi yangu kuhusiana na mambo ya MC, watu wangu, wari wangu, nitakuwa pia ninamalizana nao hapa kwa sababu nina ofisi kubwa sana pale nyuma. Lakini ofisi ya Mbezi ile yenyewe itabaki kuwa yenyewe hivyo. Haikuwa rahisi mimi kufika hapa. Kuna vitu vingi vinatukwaza na changamoto kibao, lakini tunawategemea sana mashabiki na watu ambao wanatufuatilia, ikiwa kwenye mziki, ikiwa kwenye chakula ama kazi yangu nyingine zote ambazo nafanya.
Waendelee kunipa support. Bila wao mimi sio kitu. Siwezi kufanya chochote katika hizi kazi zangu zote zinahusiana na jamii. Kwa hiyo naomba waendelee kunisupport. Tupo Kinondoni Mkwaju, Kinondoni Studio, mtaa unaitwa Shentemba, 0627292298 haswa ndo namba ya kupiga simu. Tunawakaribisha hapa muda wote.